Nataka kuwahakikishia ndugu zangu, Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Ni kawaida ya mwanadamu kukaguliwa kaguliwa, mara mafua, mara homa, mara chochote kile. Niwaombe dua tuendelee kuwa salama, lakini nataka niwaambie kwamba katika wakati muhimu wa Watanzania kushikamana ni wakati huu, kujenga umoja ni wakati huu, si wakati wa kusikiliza maneno yanotoka nje nasi yakatuparaganya vichwa. Na waomba wote tushikane kwa umoja, kwa mshikamano wetu kama Watanzania. Tuendelee kuchapa kazi kama sisi tulivyokuja, tunachapa kazi, tunaangalia miradi. Watu wote shughulikeni na mambo yenu, jengeni taifa lenu, tujenge umoja na mshikamano wetu ili Tanzania yetu liwe taifa imara. Na hichi ndicho kinachotuchongea. Uimara wa taifa unaleta maneno mengi. Kwa hiyo niwaombe sana tushikane, tushirikiane, tujenge umoja wetu ili taifa letu lisogee.
Nadhani kwa muda wa siku 5 itakuwa ndani ya mkoa wa Tanga, lakini madhumuni makubwa ni kupita na kuangalia shughuli za maendeleo zinavyoendelea, majengo haya ya utawala, miradi ya maji, miradi ya afya na miradi mingine ya maendeleo jinsi inavyoendelea, changamoto zipi zipo na nini tufanye kuondosha changamoto ili miradi ijengwe kwa haraka. Nalotaka kuambia ndugu zangu katika kipindi hiki, kama mnavyojua kwenye nchi yetu sasa maneno ni mengi mengi sana. Nataka kuwahakikishia kwamba tuko salama, tuko salama, na kubwa sasa hivi Watanzania tushikamane, tushirikiane, wote tusimame kama Watanzania, twende tujenge nchi yetu. Maneno haya mengi hayatoki ndani, mengi yanatoka nje. Tunaomba puuzeni, kama ni dua fanyeni dua zenu, lakini tushikane, tushikamane, twende na Tanzania yetu. Tuko salama. Asante.